Njia hizo maendeleo. So na oh, tuko back. Hey, sikuwa nimesikika manze hizo zote. I think tuko back sai. A back chat. For the first time iPhone 17 imechemka. Acha nione kama sound imerudi. Yaani inagonga kuliko hiyo ya nani?
Families. Yeah.
Inagonga kuliko ya Mombasa.
Ah, Mombasa iko juu sana.
What's up Cristiano Ronaldo? Cristiano.
Where is Cristiano ako wapi? Bibi ni Peter Walker.
Uone Cristiano wewe.
Jong usichinje.
But then kuna jamaa alikuwa anafanana na Harry Kane. Nilimwambia, eh bana, unafanana na Harry Kane.
Eh?
Na by the way, mbona unaita Harry Kane ukiwa Germany, my friend?
Namuita?
Mbona utakuwa na Harry Kane ukiwa Germany?
Suka mkae kwa shede. Namuita?
Mbona utakuwa na Harry Kane ukiwa Germany? Ama juu anachezea Bayern?
Si ndio?
Ah, je, wanashindwa form ni gani?
But mimi ni Harry, hiyo Kane tu ndio si mimi.
Ona kwani amtaki nikutane na nini?
Jaribu tuambie. Jaribu tuambie ni nini?
W's on the chat if you are back chat.
Very nice.
Uko unasema hatutaki, tutaki?
Eh?
Hatutaki.
Amtaki nionane na Harry Kane.
Unajua mtu mwenye ajui football ukisema Harry Kane anadhani Harry Kane anadhani Harry Kane ako huku, though Harry Kane ni msee wa England, unaget?
Hmm? Oh, anadhani ako England. Oh.
So ndo kitu yenye ni aje huyu boy anashinda tu Harry Kane, Harry Kane na Harry Kane aishi huku. Nani Harry?
Oh, walikuwa wanashangaa huyu jamaa mbona anaita Harry Kane na huyu jamaa ni wa England.
Cham bidene. Anaita Harry Kane na Deutschland. Ni wa England kabisa sasa ndio hiyo sasa.
Juu hao wamewatch World Cup peke yake.
Kwa nini Harry Kane hachezi jamani na huwa anacheza jamani?
Eh.
Nilisikia
Watu nayo wajuangi ball bana.
beshi yangu fulani akisema aje ati seasonal football lovers. Eh?
That's me.
Ati seasonal football lovers. Hawataki to watch football juu hatuonangi football kila siku. Kwenda huko.
Eh, hii ni tamu mbaya.
Kwenda.
Hii inaitwaje?
Ah, sijui inaitwaje.
Eh, ni tamu.
Seasonal football hawa sasa watulie.
Ndio tumewachia. Tumewachia.
Sisi watu.
Tumewachia. Vindo wewe ni wa timu gani? Wewe unajua ni mtu wa Arsenal.
Wa Man U.
Timu bure kabisa.
Kuna boy fulani anakuanga Kenya, anakuanga football commentator. Huwa ni nice. Nimemsahau jina.
Huu mkale.
Anakuanga na sauti kubwa alafu anasema ati football fan.
Mm.
Aje.
Let me talk to you.
Ah, si Menzo.
Unamjua?
Huyu alikuwa Chelsea juzi.
Anakuanga na yeah, sijui kama no, anakuanga fan wa Arsenal. Anakuanga hata kwa hii radio station ya Carol Radull, Sport FM.
Ah, Sport FM.
Ah, nikuulize.
Eh.
Yule ako na watoto wote.
Hao ni wachache. Hao ni wachache. Watu wangapi, wanne?
Mm. Eh, huyu amepiga mwenzake ngumi ya mgongo. Aje.
Basi sasa hivi ndio ni Mwafrika unashtuka watu wakiwa wengi.
Ah, ah, si wengi azini. Si mimi naona ni wale wa kuokota machupa.
Azi yako sawa, no hapana. Kuna nini? So huku Germany kuna niseme tu kama wataki culture zao zingine unaweza fikiri wameborrow kutoka kwetu.
Mm.
Just like us tunaona watoi kama wealth.
Mm.
Tunaget watoi wengi au pia wataki ukienda kwa manyumba zao manzee unapata household moja mtu mbao, mtu 10, mtu 15. That's very normal. Unaget?
Mm.
Wanaishi kama Wahindi. Ba sasa ni ile sasa si kama Wahindi kwa wana kama unajua Wahindi makuzo na wana.
Eh.
Watakuza wanagongea kuzo.
Eh.
Entschuldigen Sie. So watu
Eh, hii inaweza niuma hii. Unadhani nini naivuruta?
nini hiyo?
Hivi.
Ama hii nichuje hii, si ndio?
Is sweets.
Hii nanasi.
Ni sweets.
Acha nichuje nanasi.
Busi, kula nyama bwana. Tunaweza share hii. Kwanza ushakula nyama?
Hebu kata tukule nyama.
Mm. Da biga. Hiyo chakula ni tamu. Kitu tu moja sijapenda kwa chakula ni nyama. Sijui ni nyama ya nini.
Na mimi ndo nimependa.
Ni tofauti na hiyo ingine. Ile ingine nimependa. Kuna ile ilileka.
Ah, basi acha tushare hii, ni same.
Ni sasa nimeshiba walai.
Unasema ati Hujaipenda juu ya najua like iko half haijakuwa.
As in imenini utamu. Mi yani kitu si tamu sipendangi, sijui mbona. Kitu tamu, kitu si tamu imeingia hivi kwa mdomo yangu, ai, sipendangi.
Do you You eat a lot of sweets. Vindee,
I love sweet sweet things.
take me through your Yeah, nimepika salamu.
Gotea Raul, umegotewa. Anaitwa Mashbaros.
Ah, big up mtu wangu, tuko Berlin. Ah. Tuko na ni Kenya, ni East Africa ama ni Africa's number one streamer? Ebu make it clear. Is it Kenya? Is it East Africa? Ama ni Africa number one streamer?
Saini East Africa.
So in East Africa. But East Africa, Kenya saizi tumechikiwa sana pop up.
Nani hao?
Wanakam na nini IRL.
Nani hao?
Nimecheki cheki kuna dem fulani juzi nilikuwa na watch video fulani. Kuna watu 1 2 3 naona pia wameanza kuingia kwa industry.
Wanakaa manze, wacha wasukume sukume manze.
Unawaambiaje? Kabisa.
Manze wasukume wasukume industry ikuwe kubwa.
Ni rahisi.
Unajua tukiwa wengi industry inakuwa kubwa. Unajua tuko wengi.
Keki ni bigi.
Madancers unaona ni wengi,
Yeah.
musicians ni wengi, wagani wengine,
Actors
Macro.
actors ni wengi, comedians ni wengi, watu wanaunda hizi maskits short short za ma TikTok, IG ni wengi, macouples ni wengi.
nini?
Yeah.
Sasa pia streamers tunafaa tukue we. Alafu hii sasa keki ni kubwa manze, tuwezi maliza.
There's enough for everyone.
Ona ndio hii inaenda kuingiza 6 months in streaming, but hata sijamaliza kustream Kenya mzima, hata nusu, hata quarter bado.
Na talking of which, Vindee.
Kumaanisha nita stream for the next hata over 5 years before kumaliza kitu, as in before watu kuona kitu wanataka kuona. So meaning bado watu wataendeleanga kuona hiyo kitu hadi waone kitu yenye wanataka kuona. Yenye hiyo kitu wanataka kuona hawataiona, ndio maana bado wataendelea hapo wakitaka kuiona
Barora
Wakingoja waione.
wakingoje.
anasema Vindee atoki Nairobi. Vindee ni streamer wa Nairobi.
Kwani niko wapi bro? Hiyo ni swali gani unaniuliza?
Ah, saizi no, saizi uko Deutschland ndio.
Stoki Nairobi, unajua nimepiga stream, wachana na stream. Unajua pranks nilienda hadi kupiga LD. Sawa, na hiyo time hata haikuwa inanilipa hivyo. Nitoke Nairobi niende Eldoret kushoot two pranks. Nitoke Nairobi niende Kisumu kushoot two pranks.
Ushapiga counties ngapi saizi ukistream?
Kwa stream, stream nimepiga Kisumu. Nimepiga unaongelea counties ama countries?
Counties tu, counties tu. Achana na countries, counties. Umekuwa Kisumu County.
Kwani hivi vile ulikuwa umesema Kisumu ilikuwa county?
Europe, my friend, Europe. Kisumu County, Nairobi County of course.
Nimepiga Kisumu ni Europe manze.
Umekuwa 001.
Mombasa nimepiga, Naivasha nimepiga, Nakuru nimepiga.
Hakuna Naivasha County.
Naivasha si county.
No.
Nakuru, iko Nakuru County.
Oh, iko ndani ya Nakuru. Nimepiga Nakuru. Nimepiga wapi ingine, wapi kwingine chat sijataja. Thika si county.
Kiambu, Thika iko Kiambu.
Kiambu County.
Thika iko Kiambu.
Kiambu nimepiga.
Bitte
Ich hätte gerne eine Pina Colada bitte.
Ja, Coconut Kiss.
Aber ja, aber ein bisschen dick, es war so flüssig, keine Ahnung, ich weiß nicht.
Das ist Coconut Kiss, Bro. Du hast Coconut Kiss gesagt, alkoholfrei.
Ja, alkoholfrei, genau.
Alkoholfrei, ja. Ich sage immer ein bisschen gut machen.
Ja, okay.
Ich sag mal,
Good.
Nicht so dünn machen, sondern dick, ein bisschen dick machen, nicht so dünn, ja.
bisschen dick. Okay, mach ich mal.
Es war richtig dünn. Okay, danke.
Makish, thank you. Guten Tag. Machakos nimepiga.
Ni brand gani kubwa ushafanya nao kazi so far?
By the way, unajua brand ya kwanza kunipandisha ndege Safaricom.
Safaricom. Big up Safaricom.
Safaricom manze, Safaricom ndo alinipandisha ndege. Hiyo ndege ingekuwa Safaricom, hiyo ndege singewaiona. Ya kwanza, ndege ya kwanza Safaricom ndo ilinipandisha manze.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ndege ya kwanza ulipanda, ni Safaricom ilikupandisha. Big up Safaricom. Tumeona kazi poa ameshakuwa akifanya, cheza na Dimba.
Na ndege ya pili.
Ndege ya pili, si ndio hii? Nimekuja huku.
We Vindee, yani ulipanda
Ndege ya pili mimi ndo nimejilipia.
umepanda ndege juzi ikianza kustream. Juzi ndo the first time ulipanda ndege.
Streaming ndo imefanya nipande ndege ndugu yangu. Wewe unasema nini?
Ulikuwa umepanda ndege kwenda wapi?
Streaming ndio imefanya upande ndege.
Tulienda Kisumu kupiga, tulikuwa tuna launch Chapadimba.
Chapadimba, huh?
Mm.
Before that uko umepanda ndege?
Sikuwa na niko na passport. Hiyo passport imekaa hizo miaka zote hajaipanda mahali.
Imetulia tu. Wow.
Ah.
Vindee, nikuulizaje? Saizi umepanda.
Hadi nikienda, unajua nikienda Tanzania nimeenda na basi, lakini nilipost huyu si atupunguzie ngoma yake.
Si yeye anacheza huko ndani, naweza waambiwa nini?
Oh, juu ya copyright manze.
Naweza waambiwa punguze kidogo ndio si copyright ya nitawaambia. Nitawaambia. Vindee, success huwa ina attract vitu mingi. Sasa yenye umeanza kukua successful, nyuki zinakuwa nyingi.
Nyuki manze, si unazicheki hata mi nashangaza na du nini hapa.
Nyuki inakuwa nyingi, success success inakuwa kama inakuwa gani, inakuwa kama mananasi imeiva. Kuna watu saizi unaweza sema unacheki kwa life yako time yenye ulikuwa unapanda, they were nowhere to be seen, yet ulikuwa unahitaji help yao.
Yeah. Wengi bro, wengi wote, wengi, watu wengi bro.
Familia, mabeshte. Kwa industry ya entertainment kuna msanii mwenye unaweza sema leo, unaweza sema huyu nilimDM
Wengi wengi, si mmoja.
na hakuwahi nisaidia. Story yenyu na Jemo ni gani?
Jemoni huu
Jemo Desi.
situongelee watu international bro.
Jemo si saizi nasikia ni msanii international.
Wapi?
Eh, si Jemo anasema ni yeye amekutoa nje.
Wewe ako wapi? Ametoa nje, ako wapi?
Eh.
Utatoa mtu nje na wewe unabaki ndani. Utumie akili.
Unapinga Sude.
Wewe utumie akili.
Eh, eh.
Eh?
Jemo anasema ati yeye kama si yeye ulikuwa nizi.
Unaona mimi naongeleanga story ya maana.
Eh. Kwa hivyo hiyo story.
Kitu inaleta impact, unaona?
Okay.
Kitu inaleta impact. Juu si ni watu tuko na vision. Unaona? So ukidili na mtu ako na vision, lazima ufikirie kama mtu ako na vision. So swali haina vision, it's not worth it to be answered.
Kwa hivyo ni focus. Swali iko na vision.
Haina vision.
Ni mwenye sema mwenye ameuliza swali iko na vision. Swali iko na vision, but nimekupata. Nimekupata.
Hiyo haina, as in swali iko na vision, but the people you are putting in the question, they don't have the vision.
Do you think wasanii wa Kenya, ukisema tu like honestly, hawapendani?
Wasanii wa Kenya
Tunasikiaga kila siku sisi kama
manze,
Na kwani mtu inafaa apende mwenzake kwa nini?
mafans
manze, si ndio?
wasanii.
As in mi kitu nilikuja kulearn bro, wewe usingoje kupendwa manze. We do part yako. So, ukingoja kupendwa bro, we ona, si uko na Mungu anakupenda na uko na manzi yako ama maybe sneaky link wako huyo ama demu na cheat nao manzi yako anakupenda, si hiyo imetosha bro? Wewe unataka kupendwa na nani mwingine?
Rudia rudia hapo kwa hajasikia.
Kwa hivyo umesema manzi yako Mungu, Mungu God first, manzi yako na mwenye una cheat naye.
Mungu, anza na Mungu kwanza. Ama mtu kama uko na any family member mwenye anakupenda, si imetosha bro.
Tosha.
Na au mafano wako wachache wenye wanakupenda, hiyo imetosha.
Hauhitaji validation, hauhitaji validation kutoka kwa mtu yoyote.
Uhitaji vitu zingine bro. Ukingoja watu wakupende bro, kwani we ni nani? We ni nani? Hakuna. Hebu bro, nitajie mtu mmoja unajua anapendwa, nitajie.
Mimi.
Zie. Wewe si watu wa kwenyu wamesema uko Illuminati. Ni wewe. Watu wa kwenyu hawakutaki. Unapendwa na nani?
Ama nafikiria tumesahau,
Nitajie tu mtu mmoja, mtu mmoja mwenye unajua huyu naye anapendwa na kila mtu. Nitajie.
Ni ngumu kusema.
hata Yesu mwenyewe hakupendwa.
Hebu nitajie.
Hakuna, hakuna.
Hata Mungu mwenye ana yenda ametuweka palituko, apendwi na kila mtu.
Yeah. Ni kweli.
Hadi unasikia kuna watu wanasema hawatambui Mungu.
Kweli kabisa.
Wewe sasa niambie nani anapendwa na kila mtu? So ukiweka mentality yako ati wewe unatoka ati mtaa unapenda nje kupiga luku, unataka kuonyesha watu uko na pesa nini, ati unakuja ati unanunua sijui chakula sijui ati unaweka hivi una post ati yeye, angalia chakula nimekula leo.
Ndio wakupende.
Angalia dem niko naye leo ameiva, ati ndo watu wakupende. Kuna bro.
No one cares.
Okay, they care cause they want to bring you down. So they are caring about you.
They actually care about your downfall more than anything.
Yeah, cause they, you know, anyone that want to bring you down, he must care about you.
Ni waseme tu na sisi tulijua.
Juu unajua mtu ana care about you, si mtu anakulinda tu, ni mtu anafuatilia maisha yako. Huu ni mtu, kuna wako type mbili, mwenye anataka kupeleke juu na mwenye anataka kulete chini.
Chini.
Haitawahi kosa. Hata sai bro, hebu enda tu uombe loan hata ya 5 million, sawa, uingie Kenya, uanze tu kupea wase pesa, we wapee, wapee. Ukishawapea hizo pesa, na hiyo hiyo ni loan, kumbuka huna pesa ingine, wapee. Nataka ubaki kwa hiyo pesa, ubaki na si tau 10 transport takurudisha Germany, ubaki na transport takurudisha Germany. Hiyo pesa yako ikiisha hivi, chukua wiki moja, uanze tu kusema manzee, nimesota nini nini, uniambie mtu atakusaidia kwa hao wenye umewapea hizo mamita, alafu uende kwa mabeshte zako wenye sahii unawakopanga loan wanakupea, juu anajua huyu jamaa ako nayo ataturudishia.
Sina kitu.
Hiyo time sasa waombe loan, uone kama watakupea, watakupea. Juu wataona kwanza, na uambie umesota na hata uone ukirudi Germany, juu wanajua obvious wakirudi Germany atapata do na alipe de.
Ngoja.
Uniambie uone kama watakutumia do bro, hakuna.
Umesema point fulani.
Ngoja vile kuna kitu umesikia?
Hakuna, mimi nakwambia bro, wewe unacheza wewe.
Umesema point fulani bro.
Mimi naongeanga reality juu mimi naona vision.
Umesema Umesema kuna beshte anakukopesha, si ati juu anakukopesha ati juu anapenda kukopesha, but ni juu anajua
Kwa roho yake hapana.
Ameona vision, anajua ai bro, wewe unajua nilikuwa natoka Kenya leo niingie Germany kesho, si kesho, leo nilikuwa nasafiri saa 9.
kuna
Hii si saa 9 ya jioni, hii ya asubuhi. Unajua nikasema sasa, unajua tu mimi si ule mse wa kujigambanga, sijui na post nimeenda sherehe wapi, sijui nimedunga luku wapi, sijui nakaa fiti, sijui niko na mapesa ndio hizi hapo, mi sikuangi.
Ninaenda by the way, ilikuja sasa pesa.
Unajua nimetext mse best yangu, nitamuita tu best yangu juu ya hiyo kujuana.
Yeah.
But mi best niko nao ni wachache sana, hata wafiki tatu. Kamwambia aje, manze niko mbaya, nimekwama mbaya, naomba tao 5.
Tano.
Na huyu mse nimeomba ido, we jua ni mse ako nayo, akunanga cha ati sina, iko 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 bro, mi
Hakuna venye anaweza kosa.
Kama ni sherehe ako ready yani.
kuna mi weni mse weni best yangu, kuna do ukiniomba sahii sitakwambia sina. Wewe ukijua nimekwambia sina, wewe jua tu vako zako sidai, nafaa ujitoe, unaona. Nikamwomba 5K, akanambia aje, unajua aliniambia aje, nakutumia. Aya, imeenda imeenda imeenda, nikampigia ashiki, napiga ashiki, anapiga back. Ni sawa, wacha nitoe sijui wapi niweke nikuwekee. Kidogo kidogo imeenda imeenda imeenda, nikasema ni sawa. Kesho kesho wanaona jamani, kijana ako Berlin Germany, kwani rada na hiyo inaingilia wapi?
Alituma?
Manze usidharau mse, hujui kesho. Wewe unajua bro, mi kitu nakwambia ni reality. Text best yako mwenye ako Kenya, huyo mwenye unadhani ni best, huyo si best yako bro. Huyo jamaa ako hapo juu uko Germany. Text mse hata random mwenye mnajuananga naye hata muongeangi sana, mwambie mzee, nadai manze, nimejaribu kutuma pesa mtaa, hii app yetu imekataa.
Haiendi. Nitumie do.
Utumie mokoro wangu tao 2 hapo ndakurudishia. Atatuma mbio mbio, alafu text best ya huyo msee, same person mwenye yako Kenya, umwambie aombe huyo msee pesa punch, hata so 2 hata pewa juu anajua huyu gadhe ako Germany, unacheki huyu ako Germany, yeah, you good, hi.
Unajua wase hawa wase huku walinijulia wapi? Ile video yangu ili trend. Ile video
Au ukiwa na nini na masanse.
Hiyo video nilipiga na manze, si ndo hadi nashtukia kuna base nilienda, mademu wa huku, mademu wa German man wananidai mbaya.
Unasema sasa wewe ni hot cake hapa.
Ai. So wewe si unaona, so umeona hiyo, ngoja, unaona hiyo kitu nimewambia ya pesa?
Uko sure hujapata mwingine? Ah, vile. Uko sure?
Hawezi.
Bana, sijibu tu swali.
Eh?
Hiyo place ulienda hadi hao madem. Uko sure huja
Ona, hao wenye wamenigotea ni wa Kenya,
Azizi wa Kenya.
Hao si wa Kenya.
si ni wa German
Sasa hiyo place ulikuwa umesema umeenda, alafu sasa walikuwa nakutambua.
bro.
Haukupata hata moja.
Moja
Uonje ka white meat hivi.
aje? Kwani huoni niko na dem? I have a girlfriend, bro.
Ah, okay.
Na huku nasikia watu wanachukua time ndo wapate madem. Mbona?
Mm.
Mbona inachukua time? Mimi huku siku moja, siku ya pili nishapata. Nyi nachukua mwaka.
Vinde,
Wewe unasema mwaka.
Zee, nyi mnangoja ati huyu
nyota ni nyota
Wewe unasema mwaka.
ni demu wa home, huyu ni demu wa home. Hapa ndo ni rahisi.
ni nyota ni nyota ya nini? Nyota ya kupata dem. Unajua pia kuna nyota ya kupata dem.
Kuna hiyo.
Na hiyo nyota mbona ikuwa Kenya?
Kuna nyota ya kupata dem.
Hiyo nyota mbona ikuwa Kenya? Kenya ati walikuwa wananikataa manze, mimi sina do.
Basi sasa unajua,
Ah, Vindee ana do, we can't deal with Vindee manze.
basi unajua huyu boy alikuwa anafanya yote kitu manze, niko na nini? Niko na thirst. Nataka kutoka kukunywa.
Bro,
Lakini
as in mimi tunakwambia ni kweli. Hata
Hello. Ah, okay, ich habe das vergessen. Okay.
wanasemaje?
Amesema analeta alikuwa nini?
Oh, maji.
Ah, nini nilikuwa nimeitisha nini nyingine? Mnataka niitisha maji nyingine?
Bro, mimi usi anakaa oh, Alex Ferguson nani ule refa nini coach wa Arsenal wa zamani.
Nani Wenger.
Arsene Wenger. Wenger? Arsene Wenger. Bro, mi nakwambia ukweli na si tu ati yao marafiki. Kuna wale wasi wako huku majuu wenye wazazi wao wako nao hapo, wanawajifanya wanawapenda juu wako majuu,
Juzi nilikuwa nauliza.
juu wako majuu bro. Mzazi anakupigia simu, ko poa, bado utapata the same mzazi venye ana treat mtoto wake mwenye wako Kenya ni tofauti
Hiyo ni kweli.
Juzi
bro. Manze
Juu huyu
juzi
wase wako Kenya wanatakanga waweke wase wenye wako majuni kama mamu Mungu.
anaweza tuma kitu. Mm.
Bro, we tumekuwa hiyo sherehe zenu.
yeah.
Watu walikuwa wanatarajia ati mimi juu ati hao ni Wakenya wako majuu, sijui wako na pesa. Mimi niwaanzie ile ni kama ati siwezi bro.
Umesema kuna point
Siwezi juu. As in mi naelewa.
umesema hapo hivyo, which brings me to, are parents the responsibility of children? As in wewe kaa saizi wewe wazazi wako ni responsibility yako,
Wazazi wangu wanakuwaje responsibility yangu? Mimi ndo nafaa nikuwe responsibility ya wazazi wangu. Kumbuka sahii kuna familia yangu inafaa nitengeneze.
kumaanisha uwezi
Sawa. Wazazi wangu,
Hier, Bruder, jetzt take it.
Ah, danke.
wazazi wangu
Unataka kunywa kitu nini? Unataka kunywa same ile yenye ulikuwa unakunywa.
ya ile iko sawa.
Entschuldigen Sie, noch eine bitte. Das, was er vorhin getrunken hat.
No kaibite.
Genau.
Eine.
Danke.
Bro, bro unanisikia?
Ari, noch ein, nur eine. Oder hiyo ni ya ama nini?
Unanisikia?
Hiyo ni.
Ah, okay.
Hiyo na hiyo guys, hiyo ni opinion yangu. Hiyo si opinion ya mtu mwingine. Wazazi wangu si responsibility yangu, but ni responsibility yangu kuwa support juu ni damu yangu. Unacheki? Hii ni hapo ndo pali nimetoka, hao ndo wamenileta kwa hii dunia. Hata kama wamenileta nikateseka, but ndo support tu. Unaona?
So
Ndo as in hao ndo wamekuleta, familia yako ni familia yako.
ni favor unawafanyia. It's more of a favor.
Si favor bro, si favor.
But umesema yeah, but
Hiyo ni kitu inafaa uwafanye. As in bro, mbona usupport wazazi wako? Wewe unajua mimi hata tuseme leo mzazi wangu anaweza amka maybe amenitusi nini, hey, hey. But mi kesho mi nitamuokolea tu nayo kidogo niko nayo. Juu okay, hakuna favor unadua hapo. Juu ange as in hawa ni wase, yes, kuna wale wenye hawajalelewa na wazazi. Sawa, kuna wale hawajasomeshwa na wazazi. Yenye mi pia ni part of that. Sijasomeshwa na mzazi, mi nimejisomesha na mguu yangu na cheki. Hata huyu dadangu majoe mwenye ako hapo, unajua dadangu ndo alinipelekanga shule.
ulikuwa unachezanga ball?
High school yenye dadangu form 1 yenye dadangu angekuanga hiyo high school singeenda chuo.
Ongeenda chuo. So shida
Unanipata? But mimi ni ule msesiekangi vitu kwa roho ati ye mzazi mbona hukunisomesha nini nini.
na
Bro, mi sijaenda international school, nikuja hapa nikupigia English ya international school, but niko pahali mwenye, niko place yenye kuna mtu alienda international school anatamani saa hii ndo kitu anatamani na hajafi.
wazazi wako Vindee kule
So kitu najaribu kuambia ni moja. Ah, watu pia ni tofauti bro. Kuna wale wasionekanga vitu kwa mi siwezeka kitu kwa roho. Mzazi as in msupport ni baba yako ama ni mama yako, si msupport tu.
Ndo sana kuulizaje Vindee, ndio umesema mzazi sio responsibility ya mtoi, kumaanisha
Alafu mi pia si mtoi, unacheki huko nilipi, mi ni msembigi.
ulishapita. Okay. Yes, inamaanisha mtoto wake, not literally mtoi.
Ah, sasa unaona mtoto wake
So mtu mwenye unasaidia mwenye normally haufai kuwa unamsaidia, unamkamia through, how do you refer to that? Huyu ni mtu mwenye unasaidia, like unamfanyia favor. So in the
Me I don't feel like kama mzazi ukimsaidia unamfanyia favor.
Aya, but let me acha nieke hiyo nini vitofauti.
Hiyo ni kitu inafaa ufanye.
Saizi leo nikiamka,
Huyu jamaa hizi tupunguze. Unaona hii ngoma inakuanga na copyright fulani mbaya.
Entschuldigen Sie? Entschuldigen Sie? Ist es möglich, diese Lautsprecher ein bisschen leiser zu machen?
Sasa alikuwa amepunguza tu, sasa sijui mbona amesongeza juu.
Alles klar, danke.
Danke schön. Ai, hadi nimejiuma juu ya kuongea Kijama.
Yeah.
Danke schön.
Hata amenitake out of my train of thought. Nilikuwa nakwambia aje Vindee? So leo saizi for instance nikiamka asubuhi niambie wazazi wangu, "Hey, manze, mi siwezi come through, even though naweza nika come through." Niwaambie yenyewe mimi hao wajuni wako nyuma mnasema nataka nifundishe hiyo kazi, mi siwezi nikafanya hiyo juu probably okay, we for instance we mbona ukwenda chuo, unasema mbona ukwenda chuo?
Na wanataka wafundishe mbona? Zi bro, wacha sasa nikushow. Unasaidia pale wewe unaweza.
Ndio sasa nakwambia uko na uwezo, uko na uwezo, uko na uwezo, ndio uko na uwezo.
Juu sikwenda ona. Sikwenda high school nilienda. Ah, ukiwa na uwezo fanya.
Yeah, so get point yangu, uwezo uko nayo. Tuseme sasa for instance wewe uko na siblings wadogo wenye wanakufuata, wenye bado wako chuo, right?
Niko na wao.
Sawa. So in a normal setting au wajunior wenye wako nyuma yako au ni watoi wa budako na madhako, right? Yenye ni responsibility ya budako na madhako ku make sure wameenda shule to completion, alright? So wewe mwenye leo uko na uwezo ya kutake hiyo burden, ku make your responsibility kama yako.
Mimi hiyo uwezo sina bro sahi bado. Kama mimi bado hata mimi sina vitu nimejibuyia za streaming.
Sasa
Yes, watu wanasema, si watu wanasema okay, nina earn hiyo mita per month ama nini. But remember streaming ni expensive. Lazima imaanishi niki earn mita, nime earn mita niende nijenge. Nime earn mita nipeleke sijui nani shule. Nime earn mita mbona mi kitu ninadu ndo maana sahii unaniona hapa Germany. Kitu mi nadu na nenye watu wengi hawawezi do, na ndo maana unaonanga ma content creators wengi wamekuwa kubwa wanaanguka. Atashika hii mita aende apige nao shughuli zingine. Mimi kitu mi nadu ni kusukuma. Nimeshika hii do, utaona kuna improvement mahali, utaona kuna maendeleo mahali, unaona. Sitashika hii do uone ah, okay, niende nifurahie, niende nitangazie watu mimi ndo nasomesha mtoto wetu, nasomesha mtoto wetu na mimi mwenyewe siendelei. Mbona nisijijenge nifike hapo juu, sasa niko hivi juu, alafu niwajenge vizuri, unaona.
As in WhatsApp cup yako ijai overflow ndio
Hata cup ikijaa, but ile part yangu yenye mimi na wa support si ratio ya 3 to 3, ni ratio ya 3 to 0.00 something, unaona hivyo. Juu kuna time nilikuwanga naeka ratio hata si ratio tuseme mi nimepata kitu kama hata 70K, nda make sure kitu 45% of that money imezunguka kwa familia,
unabaki na 55.
but hiyo time vitu zangu.
Umesema about kujijenga, kuset priorities and ukamention story na mafans kukuambia
El Mike.
Ume
Yangu iko on. Hiyo yako inawaka? Sina waka.
Okay.
Cha ni confirm na huko. Mafans. Hebu ngoja.
Kwanza inafaa
Ah, ah, inawaka.
Yako inafanya?
Sasa DIG mimi nilibai nikaiwacha huko juu iko na ufala manze. Na icheki hapa green.
Ah, hapa oh, ah, awesome.
Hata imeniletea hapa inafaa.
Okay, kwa hivyo uko sawa.
W's on the chat card ko sawa chat.
So,
W's on the chat card ko sawa. Eh.
So, nilikuwa nakwambia about mafans. Ukasema
Mnaona kama mtafika Brandenburg na wewe unaona kama Kutamani.
Si twendeni?
Ya sasa ni ya tunaishia. Ni saa ngapi sasa?
Ushamaliza kula.
It's 11, it's 17:32.
17:32.
Si hata tunaweza pigia tu interview mahali hapa.
Yeah. Yeah, si lazima tuende huko but ni saa tushie bado niko na time. Tunaweza break si mbali. Brandenburg tu si mbali. Acha ya 9.
Yako ni saa
Hata chat watakwambia nikiwa na haraka nitaenda na Bolt ama bike.
Nduthi. Bolt.
Bike niliacha kidogo juu nilipatanga accident na niliumianga magoti but iko sawa sahi.
So back to the pressure. Umesema pressure si mafans wanapea wasanii.
Ni wasanii ndo wanajipea ati ile oh, mimi ni celeb, wataniona wataniona watanigotea.
Siwezi nikapanda.
Si hao ndo wanakulisha bro, hao ndo wanakuwatch, hao ndo wanakupea hizo numbers. Utaki wakuone why? Utaki wakuone why?
Kuna ile pressure nakutana na Vindee kwa mat. Vindee ni aje ni aje selfie selfie, msanii hana hiyo time.
Bro.
Msanii anataka kuenjoy life
Nzuri na wafuata na kuna watu wanafanyanga vitu nzuri lakini ni vitu tu mbaya zinawafuata hadi watu wanaulizanga na msee venye anakuanga mzuri hivi mbona vitu zimwendeangi poa?
Si hizo ndo vitu yenye zinafanya Tile a doubt kama kuna God.
Na Na
Juelewi mbona watu wazuri wanapatwa na mabaya. Yet kuna God.
Hebu cheki zile ma hizo ni zenyewe kweli ama mpaka vitu ampaka vitu ampa
Ah, ah, hizo si zenyewe. Ah, hizo si zenyewe. Ah, hizo ameongea. Si kupaka. Siku hizi unajua tunaoneka nini ndaoneka nini?
azini mafuta ama
Silicon. Unaweka silicon.
huyo mzaesi anasikia vizuri.
We focus bana, achana vyenyewe. Focus. Focus.
Oh, niko na dem manze,
Lakini sasa huyo mtoto amebeba hiyo bunde, si anaweza fanya vibaya ipate ajali huko.
alafu anasahau wako naye.
Eh, anasema kuna hiyo bunde na Mwana mwenyewe ako na jegi
So unasikia bro?
Eh,
zinafika huko.
Unasikia bro?
Anaweza
nasikia.
Unaona at the time utajiweka kwa pressure, hiyo ndo time yenyewe, hiyo ndo time yenye hata wewe mwenyewe as in yes utakuwa nayo ganji but utakuwa unajiuliza kwani hii ganji nakwanga nayo pia ni
Nenda wapi? Juu unaishi maisha ya
bana,
maandishi
kuimpress.
ama tupande hii kitu tufike hadi huko juu tuone hii Berlin yote.
Ah, lazima nini? Lazima uwe reserve.
Ah,
Huwezi ingia tu hivyo. Lazima reserve. Hapo hapo
wewe pia na Frankfurt.
ne.
hapo kupata appointment ni unaweza ngoja appointment hata 6 months. Ndio upande huko juu. Unaweza angalia hata saizi.
Guys, W's on the chat kama mic iko sawa.
So umesema wasanii ndo wanajiwekea pressure, waachane na pressure, wakuwe patient, itafika mahali wewe uko na rider.
Mbaya, mbaya. Ona, si mimi narudi Kenya, si mtaniona kwa hizo matatu.
Eh.
Kama ilikuwa nirudi ni buy gari but naona pia watu nitasumbuliwa sana manze.
So ukirudi Kenya unaenda kubuy gari.
So ni si matatu, si mtanicheki kwa hizo matatu.
Ukirudi home unaenda kubuy gari.
Nitabuy but nitapea mtu.
Sasa point ya kuinunua ni gani?
Si ikuwe nishaibuy gari.
For the records. For the records.
For the record, simu yangu.
Vindee kona.
Nikipea mtu imanishi nimepeana.
Alles gut, danke.
Inaweza kuwa napea manzi yangu, napea baba yangu, napea mama yangu ama naeka Bolt. Bro, imagine umekuwa the first person in Kenya kuweka Bolt ya GLE kama Germany.
Sasa nataka Mercedes. Kama hapa Germany venye naona taxi
Sasa mimi nataka hii pressure yenye hao watu wanapea wase Kenya ishe.
inakuwa executive.
Naweka GLE, hiyo GLE wanaringia watu Kenya. Mimi naenda kuweka Kenya GLE ikwe Bolt. Na tena na print hiyo kitu ya Bolt hapo kando.
We Kenyans.
Imagine GLE Kenya imeprintiwa ikakuwa Bolt. Nani atakuja ringia wase ati GLE GLE?
Lakini siku hizi si masharp boys wamesha haribu market na GLE.
Wamedu.
GLE saizi ni GLE imekuwa Toyota Corolla mtaani.
Si hata GLE wenda bro.
Ni Probox.
Eh?
Taja gari moja nirudi Kenya ni buy tuiweke ikue Bolt.
Sasa juu umetoka Germany, tuachane na GLE.
Hata Audi alone tu hizo za kawaida ndio si Bolt.
GLE ni German, GLE bado ni German machine.
Au hata Audi tunaweka inakuwa Bolt.
Rudi mtaani washikie ka G-Wagon. G-Wagon pesa kidogo.
G-Wagon si ni 20 million.
Pesa kidogo sana.
Tunawaekea inakuwa Bolt.
Pesa kidogo sana.
Tunawekea inakuwa Bolt.
Chato ambie kama wanataka G-Wagon hapo hivyo. Nataka ni
Tunaweka G-Wagon inakuwa Bolt.
Lakini mimi naweka jasho yangu kubwa sana Ujerumani ilikuwa una order Bolt bana, bana Mercedes, hiyo ni gari ya mheshimiwa bana. Hii gari naenda nayo wapi? Alafu inakuletea 20 euro bana, mko na jokes.
Gari gani? Gari gani?
Nilikuwa
Huku
Mercedes.
airport alafu nika order cab. So gari imekaa ni Mercedes, unaona?
Mercedes eh.
Unaangalia unashinda bana, mko na jokes bana. Unaangalia tena nalipa 20 euro ni kweli ni hii?
Eh, ni
Ni hii. Unakaa ndani na bado unaogopa ogopa bana.
mazee unakaa mheshimiwa.
Hizo ni gari ya mheshimiwa wanatusumbua nayo huko bana. Bana hata Wajeru wenye wanakuanga na eh.
Unaoda taxi Audi inakuja.
Hata Wajeru wenyewe wenye wanakuanga na domini. Hata hizo magari hata wanunua. Wanakuanga na tu gari ingine. Ushaona gari ingine ukiona tu uko sure ikikanyaga bolgam imekwama.
Hata wase wenye wako na do.
Umejua hizo magari?
Manze, unajua nilikuja kunotice wase wenye wako na do huku hadi hata hiyo gari hawana. Hasa wanapanda ni bike ama wanapanda train.
Ana bike. Eh.
Sasa na imagine hawa wasee wangekuwa ndo wako Kenya. Si Audi zingejaa kwa barabara.
Ah, wanaweza tesa bana.
Mumesema gari ya Shiko Gitau ikikanyaga Bolgam
Ah, kuna magari zingine unaona tu hivi
You forgot something?
here da.
Spaghetti.
There.
Oh, you are back there.
Thank you.
Welcome.
uko tu sure hii nayo inaweza oshwa kwa sink.
Eh?
Unajua hizo magari.
Bana sema tu Shiko Gitau. Ah. Sema Shiko Gitau.
Kama ni mbaya sana unaweza ichukua.
Aoshe gari.
Unaweza ichukua ukaibebe hivi uende upeleke pale barabara ni nzuri uende nayo.
Nini hiyo?
Shiko ndo saizi naona newest.
Shiko ni nani?
Ni newest car owner in town.
Shiko ni nani?
Juu Gitau ya nini Spimbaz.
Shiko?
Hata nika
Oh, wa Spembas. Huyu ni best yangu. Amedu nini?
hata nika newest car owner in town, my guy.
Amebuy gari. Gari gani?
Amebuy Sister Vitz.
Sister Vitz.
Nissan fulani hapo hivyo Sister Vitz. Lakini ni category tu moja.
Eh?
Though no
Vitz ni ile ndogo ile.
ile.
Kuna hizo magari unaona tu like ikiwa hata na birth certificate unaendesha tu, si lazima ukuwe na driving license.
Iko sawa, unajua hadi mimi nilikuwa nataka kubuy ile ya Bolt.
Ati kuna gari ukiwa na birth certificate unaendesha. Wala Eh, hiyo ni mbaya.
Uko tu sawa, bro.